Israel Mwenda ni moja ya talent kubwa sana kwenye eneo la beki wa kulia. Nadhani Shomari Kapombe umri nayo unamtupa mkono.
Nafasi ya Shomari Kapombe yupo Lusajo Mwaikenda.
Yeah. Lusajo Mwaikenda inabidi apate usaidizi kwa maana Shomari Kapombe hawezi kuhudumu kwenye mechi ngumu ngumu. Kwa mfano Kapombe ukiangalia na makosa ya binafsi sana. Kwa mfano ukirudia kwenye mechi ya Simba dhidi ya Stade Malien, magoli yote mawili yalitokea upande wake. Mechi dhidi ya Azam FC anapanda na sahau kurudi kwenye eneo lake asilia la ulinzi. Nadhani Israel Mwenda kaonyesha hivyo. Israel Mwenda anaweza kupanda na anaweza kushuka kwa haraka zaidi. Angalia mechi ya Young Africans dhidi ya JS Kabylie kule Uarabuni. Alikuwa anapanda na anapandisha mashambulizi kwa haraka na arudi kwenye eneo lake kwa haraka. Nadhani Israel Mwenda, moja ya kitu ambacho amekosea zaidi ni kuto kumuita Israel Patrick Mwenda.
Kuna nafasi yoyote ya kuweza kuyaongeza haya majina 28 au ukishatambulisha kikosi, ukishaingia tu kwenye michuano inakuwa imefungwa lile kufuli?
Kwenye kanuni za CAF ama FIFA, kwenye provision squad yenye wachezaji 53 kocha anaruhusiwa kuongeza mchezaji endapo mchezaji katika wachezaji 28, kocha anaruhusiwa kuongeza mchezaji endapo atapata injury.
Maana yake kwenye hichi kikosi ambacho kimetambulishwa chenye wachezaji 28, endapo mchezaji atapata hitilafu ya injury au atakuwa na sababu nyingine ya kuwa nje ya uwanja, maana yake kocha anaruhusiwa kuchukua mchezaji kwenye kikosi cha awali ambacho alikitangaza.
Yes.
Yes, hapo of course. Sasa nadhani umelitazama kundi letu. Ni kundi ambalo kuna vigogo mle ndani. Kuna Tunisia, Nigeria pamoja na Uganda, ndugu zetu wa ukanda huu wa CECAFA. Sasa mipango gani ambayo wewe unaiona Tanzania tuweze kuitumia ili tuweze kuvuna alama tatu kila tunapokutana na mpinzani kwenye hili kundi ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu mimi naamini kwenye football kila kitu kinawezekana, japokuwa ni ngumu. Unaizungumzia na Nigeria ambayo ina wachezaji kadhaa ambayo wamefanya vizuri sana ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Unamzungumzia mchezaji kama Ademola Lookman, lakini pia Victor Osimhen ambaye kwa sasa anaweza kawa ndio tegemezi kubwa sana la Nigeria. Mbinu gani ambazo Miguel Gamondi anapaswa azitumie ili kuweza kujichunga sana na haya mataifa ambayo tunakutana nayo?
Nadhani AFCON ni moja ya mashindano mafupi sana, kwa maana unacheza mechi tatu na uamue unaenda wapi, si ndio? Nadhani kocha Miguel Gamondi ni shuhuda wa michezo ya kimkakati, kwa maana angalia kipindi anahudumu ndani ya Young Africans, mchezo wa kuamua Young Africans ende hatua ya robo finali aliweza kuumudu katika dimba la Benjamin William Mkapa, anamfunga mabao 4-0 CR Belouizdad. Hii michezo inahitaji mkakati zaidi, kwa maana lazima uandae wachezaji wako kisaikolojia. Mchezo huu tunataka pointi 3 ama tunataka pointi 1. Yes, kwenye kundi letu tuna timu kama Uganda, kwa maana kariba ya wachezaji wetu na wao inalingana, si ndio? Lakini Nigeria mpinzani mgumu sana, Tunisia vile vile ni mpinzani mgumu sana. Labda tuweke kwenye mchezo dhidi ya Uganda na Uganda na tutazama sisi kama ni kibonde wa
yeah, na of course tumekuwa tuna matokeo mazuri sana tunapokutana na Uganda.
Yeah. Nadhani tuweke mikakati kwamba kwenye mchezo dhidi ya Uganda tuhakikishe tunaondoka na pointi 3 muhimu, si ndio?
Yeah.
Kwenye mchezo dhidi ya Nigeria tuweke, kwa maana ameondoka na wachezaji 10 katika eneo la ulinzi. Nadhani kwenye huo mchezo angalau tuweke kwenye eneo tutafute angalau pointi 1, kwa maana tukiondoka na pointi 5 kwenye group tunaweza tukapita, kwa maana kwenye group zinapita timu mbili, si ndio? Tukiondoka na pointi 5 ina maana Uganda tumfunge, Tunisia na Nigeria tutoke nao sare, kwa maana itakuwa pointi 5.
Nilikuwa naangalia wapinzani ambao tumekutana nao, kaliba yao inategemea sana kwa mashabiki, hasa ukiangalia Nigeria pamoja na Tunisia. Sasa hawa Tunisia ndo wana wale soka kilevi, mpira wa Shaka Pogba. Sasa tuzungumzie kwenye hili swala la mashabiki, nafasi ya mashabiki kwenye timu yetu ya Taifa Stars ipoje? Kwa sababu kwa sasa kila unamuuliza shabiki anakuambia tunaenda kule kugawa point afu then turudi. Na kuna jana nilikuwa naangalia game UEFA, baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba AFCON inatucheleweshea tu kumjua bingwa wa NBC. Yaani ni kama vile kule tunaenda kupoteza muda. Unawaambiaje? Yaani mashabiki wana nafasi gani kuweza kuisababisha au kuisaidia Taifa Stars kuweza kufanya vizuri sana kwenye hii michuano ya AFCON?
Mashabiki kama wanavyosema, mashabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Kwa maana ukiwa na mashabiki wa kutosha, morali ya wachezaji inakuwa iko juu sana. Ina maana wachezaji wanatambua mashabiki wanahitaji nini, si ndio? Kwa maana mashabiki wapo nyuma yao wanahitaji ushindi. Sasa kwa Tanzania nadhani kwa upande wa mashabiki itakuwa ni ngumu sana, kwa maana hii AFCON inafanyikia Morocco, si ndio? Na Watu wenye uwezo ni watu wachache sana ambao wanaweza kudumu zile gharama za kwenda kuishi Morocco kwa takriban wiki hata mbili hivi, inakuwa ni ngumu sana. Nadhani mashabiki itatukosti sana.
Na nilikuwa naiangalia nafasi ya Cristiano Ronaldo de Santos Ureno. Kuna muda aliingia migogoro na wachezaji wenzake hasa Bruno Fernandes, ikawa inapelekea pia timu ya Ureno kuweza kugawanyika mara mbili, yaani pakawa kuna mashabiki wa Ronaldo na mashabiki wa Ureno. Lakini baadaye nafasi ya viongozi ikaweza kuwarudisha kwa pamoja. Hii ina nafasi gani kwa Mbwana Ali Samatta? Maana kwa sasa unapomzungumzia Samatta sio Samatta yule ambaye tulikuwa tunamjua akitokea TP Englebert Mazembe, lakini pia kipindi yuko Genk na kipindi yuko Aston Villa tulimuimba sana. Nafasi ya Samatta kwenye kikosi cha Taifa Stars unaionaje au unaipa kipaumbele gani? Alitakiwa kuwepo kwenye AFCON au alitakiwa kupisha damu changa?
Kwanza uwepo wa Samatta tu kiwanjani ni uhatari kwa mpinzani, kwa maana Samatta ndo mchezaji anayejulikana zaidi kuliko wachezaji wote hapa Tanzania, si ndio? Yaani mpinzani akishaona Mbwana Samatta kiwanjani tayari ni uhatari kwa mpinzani, si ndio? Samatta amekuwa ni legend sana hapa Tanzania, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania amefunga magoli mengi sana, ameisaidia timu ya taifa kuweza kufuzu kwenye michuano ya AFCON 2019, 2023 na hivi sasa 2025, si ndio? Samatta ni chachu ya vijana ambao tayari wapo kwenye timu ya taifa, vijana wadogo. Kwa mfano mwangalie Alphonse Mabula, tayari akishaona anacheza na Mbwana Samatta tayari anapata morali ya kupambana zaidi kiwanjani. So Samatta amekuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza vijana wenzake kuweza kupambana.
Asante, hii ilikuwa ni Sports Zone ya Mtawala TV. Usahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare chaneli yetu ya YouTube ya Mtawala TV ili wa kwanza kupata video ambazo tunakuwekea kwenye chaneli yetu ya Mtawala TV. Ni FocusBoy_TZ, napatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Telegram, bila kusahau X zamani Twitter. Lakini mwenzangu ni Broko Journalist, anapatikana hivyo Instagram, Twitter, YouTube pamoja na Facebook. Ukisearch Broko Journalist utapata mambo mengi na uchambuzi mbalimbali wa kina ambao anakuwekea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ciao.